Mimi nitumie fursa hii kuwashukuru watumishi wa hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Dodoma General kwa kazi kubwa na nzuri ambayo wanafanya ya kutoa matibabu kwa wagonjwa ambao wamepata ajali katika basi lile la Arusha Express. Kama tulivyoelezwa, ajali iliyotokea jana, na kati ya majeruhi 21 ambao wamepokea, tunamshukuru Mungu kama alivyosema mganga mfawidhi kwamba ni mmoja ndio amepoteza maisha, lakini hata wakati analetwa hapa tayari hali yake ilikuwa sio nzuri. Kwa hiyo tunashukuru kuona kwamba majeruhi 9 wameruhusiwa na majeruhi 11 wanaendelea na matibabu. Kwa hiyo mmoja ndio Mwenyezi Mungu amempenda zaidi. Nataka kusema sisi kama sekta ya afya pia katika mipango yetu pale wizarani tumeamua katika ule idara section ya magonjwa yasiyo ya kuambukiza, sasa hivi tutaiita section ya magonjwa yasiyo ya kuambukiza, ajali na afya ya akili, ili ajali pia tuweze kuipa kipaumbele. Ajali zinatokea, lakini wajibu wetu pale ajali zinapotokea ni kuhakikisha tunatoa msaada wa haraka kwa wagonjwa ambao, kwa majeruhi wa ajali. Kwa ni eneo ambalo kwa kweli tutalipa kipaumbele. Tunayo idara pia inaitwa Emergency Preparedness na Response. Jukumu lake ni hili hili, majanga na dharura, lakini nimewaona wanajikita kidogo kwenye Ebola, kwenye uviko. Kwa hiyo mwakilishi wa katibu mkuu uko hapa. Nataka kuona hatua za haraka zikichukuliwa ndani ya ile idara katika kurespondi, kwa Kiswahili kuwa na mwitikio wa haraka wa kuokoa majeruhi wa ajali. Tusisubiri tu mpaka tupigiwe simu, tukae kule hatuna vitu. Tulinunua, nakumbuka mwaka fulani tulipata hela ya World Bank, tukaweka njia ile yote ya kwenda Mbeya, tulinunua ambulance, tukanunua vifaa, tukawapa zimamoto vya kukata vyuma. Kwa hili jambo nataka kuliona pia tunaliweka katika barabara hii kubwa ya kuja Dodoma.